Sasa tuanze na nimekuambia the topic is the house of God in church. Kiswahili, nyumba ya Mungu kanisani.
Nyumba ya Mungu ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
I don't know whether King James is aware. Oh, thank you. You're blessed, eh? Barikiwa sana.
Amen.
Na Kiswahili kiko, eh? Kiswahili kiko tayari hapa. Ulipoteza Bible? Oh, iko tayari. Hiyo anaweza kuwa ameuza Bible. Unajua wakati wa corona kuna pastor aliuza instrument. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 na 20. First Corinthians chapter 19 verse 20. Hallelujah. First Corinthians chapter 6, chapter 6, chapter 6, please. Chapter 6, sorry. Nimesema chapter 6 verse 19 and 20. Sorry. Na tutarudi tusome First Corinthians 3:6. Na turudi tusome 7:23 and 24. But let us start with the 6:19 and 20. King James, please.
First Corinthians chapter 6, verse 19 and 20.
Ndio.
I'm reading King James Version. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which you have of God, and ye are not your own? Verse 20. For ye are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Amen.
Isomewe Kiswahili.
Wakorintho ni wa kwanza 6 mstari wa 19 na 20, Biblia Takatifu.
Amen.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
Hallelujah.
Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Wenyewe.
20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Hallelujah. I love God for that word. Sasa nataka tuingie kwa ufahamu huu. Hallelujah. Mungu kuna kitu alikuwa akitafuta, nyumba ya kuishi. Hallelujah. Naye Yesu kuna kitu anatafuta, church. Anatafuta kanisa la kupelekea Baba. Hallelujah. Na wakati ulifika ambapo Mungu alikuwa apati nyumba ya kuishi hapa duniani, sababu alimwambia Daudi kwamba yeye hawezi toshea kwa nyumba iliyojengwa na watu. Haleluya. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Na moyo wa mtu ambaye ni mnyenyekevu anaweza toshea. Haleluya. So since dhambi ya kwanza itendwe kwenye shamba la Edeni, kukuja hivi Mungu alikuwa akitafuta makao ndani ya binadamu, sababu aliumba binadamu kwa mfano wake. Haleluya. Akarudi akafuliza pumzi yake. Kwa hivyo akaona naweza kupata makao ndani ya binadamu na nikae nikiwa na amani. Lakini kwa sababu ya dhambi, wanadamu wakakuwa occupied na shetani kupitia kwa matendo ya dhambi. Haleluya. Sababu ile kitendo, ile dhambi haikuwepo wakati ule nyoka aliambia Hawa akule tunda, lakini ile dhambi ilipatikana wakati walikula ile tunda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa matendo shetani anapata platform. Haleluya. Na kwa kuamini Mungu kupitia Yesu Kristo, Mungu anapata platform. Haleluya. So Yesu anapigania kanisa.
The entire church is the body of Christ. But Jehovah, Mungu Baba, anatafuta kikao. Hallelujah.
Amen.
Anatafuta kikao because mission ya Mungu ni kustareheka ndani ya hekalu lake ambalo ameliweka ndani ya moyo wa wanadamu. You understand? Naye Kristo anatafuta kanisa ambalo atalipelekea Baba yake wa mbinguni. Hallelujah.
Amen.
And that's why unasikia tukikumbushwa kwamba tufahamu miili yetu ni hekalu la Mungu. Miili yetu, sema mwili wako, huu wangu ni hekalu la Mungu.
Mwili wangu.
Haleluya.
Amen.
Na kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani ya mwili. Haleluya, ambao ni hekalu.
Amen.
Because God is a spirit. Haleluya.
Amen.
And I told you kuna darasa nilifunza hapo mwanzo. Nikakwambia in the beginning was a spirit of the Lord. The spirit of Lord. Then kulipoanza function kukakuwa God. God ni umbile. Haleluya.
Amen.
Na kulipoanza ukombozi kukakuwa Mungu Mwana. Tunaita Trinity. Haleluya.
Amen.
So the Spirit of God, it is the beginning. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And uumbaji is the second. Ule Mungu ni jina lingine amepewa kwa sababu ya mission. Sawa sawa. Sasa leo Mungu ana mission ya kukaa ndani yetu akiwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini kwa kanisa la Yesu, hekalu za Mungu ni ngapi? Tujiulize hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa kanisa la Yesu, sababu Mungu ajengi nje ya kanisa la Yesu. Mungu anajenga ndani ya kanisa la Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu akikomboa kanisa, analiosha, analisimamisha, analipea mchungaji. Mungu anatembea. Haleluya. Anatafuta hekalu ndani ya kanisa. Haleluya. You understand now?
Amen. Yes.
Na ndiposa utapata the church member they are almost 3,000 or 4,000 ama 10,000. Lakini hekalu za Mungu huko ni chache. Kwa nini? Ni kwa sababu unapokubali Mungu awe anaishi ndani yako, lazima utende kama vile Romans chapter 12 verse 1 inasema. Read for us. Ndiposa sasa hilo kanisa la Mungu, hilo kanisa la Yesu lijengwe mahekalu ndani na Mungu, lazima kuwe na mikakati, na hiyo ndio mikakati Romans 12 verse 1 inatuambia. Yes?
Romans chapter 12, verse 1. I beseech you, King James Version, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Yes. Therefore, brethren, yes, yes, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Service.
So, after Jesus ametuokoa, Bwana Yesu apewe sifa, na tumeoshwa na tumeunganishwa na tumepewa hata mchungaji.
Amen.
Haleluya! Ni wajibu wako utamani kulete zaka inayokamilika. Haleluya! Then kutoka hapo kanisa la Kristo likitoa sadaka inayokamilika, then God can build their temple and can live in their temple. Who is the temple of the Lord?
Me.
It is you. Hallelujah.
Amen.
Hapa ndipo inakuja sasa personality now. God, I carry God. So I cannot commit this, I cannot do this because I carry God. You understand now?
Yes.
So hapa inakuja sasa personal. Ndani ya kanisa la Yesu, Mungu anakuja kujenga hekalu. Ama Mungu anatafuta hekalu ndani ya kanisa la Yesu. Hallelujah.
Amen.
And you know, There is a different action katika workshop ya Mungu na ya Yesu Kristo. Sababu workshop ya Yesu Kristo ni kuredeem, redemption. You understand now? Kukomboa ili aturudishe nyumbani. Naye workshop ya Mungu ni kupata hifadhi, atulie, aweze kuanza kufanya kazi zake hapa duniani akitumia wanadamu. That's why sisi wote tukitoa dhabihu inayokamilika ambayo ni miili yetu, Mungu atashuka na ataanza kutumia watu na njia ya ajabu.
Amen.
Kwa nini? Mungu hatumii mtu ambaye hakai ndani yake. You must open doors for God and ordain your body as a living sacrifice. It is the best offering God waited for.
Amen.
Then from that stage, Mungu anaanza kuishi ndani yetu. Na Mungu akianza kuishi ndani yetu, kunaanza kuwa na function ambazo zimekamilika, ambazo wale wanazifanya hawajahitimu kwa macho ya binadamu, lakini kwa Mungu wamehitimu. You understand now?
Yes.
So God can use everybody because all of us we are called for mission. Tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu sisi wote, lakini tunakosa capacity. Kwa nini? Because some of us we ordain our body and we decree ya kwamba miili yetu ni hekalu, but some of us we ordain our heart to Christ and we believe, then our body ina remain katika mambo ya ulimwengu. You understand now? So hapo ndipo kazi ya Mungu itapungua na nguvu za Mungu za kutenda kazi zitapungua kanisani, kwa sababu wengi hawajajiweka wakfu miili yao ili Mungu apate makao.
Amen.
So Jesus is looking for entire spirit ya binadamu, awalete wote, awafagie wote, awalete kwa Mungu. Na Yesu alitoa sadaka kwa sababu ya kila binadamu, hakuacha nje hata mmoja. Hallelujah.
Amen.
But God is working with people. They understand and they ordain their body for the Lord as a living sacrifice. You understand now?
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So baada ya kuokolewa na Yesu na baada ya kufanywa mwili wa Yesu na tumeingia kanisa na baada ya kuwa washirika, kuna ile kujituma sasa, personal offering.
Amen.
Hallelujah. Personal offering. Now you start to go before God. You ordain your body, your own body. Hallelujah.
Amen.
As a living sacrifice, not for you, but for God. Hallelujah.
Amen.
Then from there, Mungu anapata makao. Hello? Mungu anapata makao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu wakati ule kabla Yesu hajakuja, Mungu hakupata makao. Kwa nini? Damu ya mbuzi na mafahali ilikuwa inatakasa kwa wakati huo huo. Na ndio sababu manabii wa zamani ndiposa watabiri, kuliletwa kinanda na kupigwa, wakaimbiwa. Walipoimbiwa, Roho akashuka. In the season of grace ambayo sisi tuko lucky, Roho hakai mbinguni. Yesu alisema, nitamuomba Baba. In the book of Acts chapter 2, nitamuomba Baba naye atawatumia msaidizi. In the book of John 14:26 inasema, na huyo msaidizi atakapokuja, huyo Roho ambaye Baba atamtuma, atawafundisha na atawakumbusha. You understand?
Amen. Yes.
Now, the Church of Christ today, kanisa la Yesu, entire church is present. Hallelujah.
Amen.
But the house of God in church is not present. You understand now?
Yes. Yes.
The house of God in house is not present.
Yes.
And God desired to have house. Mungu anatamani kuwa na nyumba ndani ya kanisa la Yesu Kristo.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi. Hallelujah. As I teach, tukienda kumalizia, you will choose whether you want to become a house of God or you want to remain just a church of Christ Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na uzuri ule uko hapa ni kwamba when you ordain your body as a living sacrifice na unakuwa nyumba ya Mungu, we start to see things happening through you. Hallelujah.
Amen.
You become a changer. You cannot become a changer when Creator, our Father, is not in you.
Amen.
Hey! You cannot even attempt to change your business. You remain in jail. Umeokoka, Yesu ni Bwana, na mambo yaliyokuwa yakikufanyikia kabla hujaokoka yanaendelea kukufanyikia. Hallelujah.
Amen.
Because you adapt the grace of salvation, but you never offer sacrifice for the Jehovah. Hey! The Creator, Jehovah Jireh, want house.
Amen.
Na akiishi kwa hiyo nyumba, kuna mambo itatendeka, kuna mambo itabadilika katika maisha yako.
Amen.
You yourself, you cannot change. But when God begins to live in you, things that will change automatic. You become a creator as your Father is. Hallelujah. Clap for Jesus.
Hallelujah.
Tuangalie hiyo kitabu 3:16. Wakorintho huo wa kwanza 3 mstari wa 16 na 17. Tafadhali King James na Kiswahili ujiandae.
1 Corinthians chapter 3, 16 and 17, King James Version.
Yes.
Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? 17. If any man defile the temple of God,
If any man divide, understand, underline here, divide.
the temple of God, if any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple ye are. Amen.
Wakorintho ni wa kwanza 3:16 na 17, Biblia Takatifu.
Ndiyo.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo hilo ninyi.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa wapendwa, ndipo panakujia kisungumkuti. Unapata huyu ni Mkristo ameokoka, amekuwa kanisani, haleluya, na amepigwa na magonjwa ya laana, na tunamuombea na inakuwa hawezi badilika. Vile mtu wa dunia alilia juu ya kansa, ndivyo Mkristo ambaye amelipiwa gharama analia juu ya kansa. Haleluya.
Amen.
Sababu magonjwa ya laana hayastahili kushika wale wamelipiwa gharama ya laana,
Amen.
lakini magonjwa ya laana itaendelea kupiga wale wamelipiwa deni ya laana kwa sababu ya jambo moja: hawajawahi kutoa sadaka ambayo ni mwili wake. When we know Christ himself alitoa sadaka mwili wake, then you are being asked, umeombwa utoe sadaka mwili wako, because Yesu ametoa sadaka mwili wake. Then hizi sadaka siungane, Mungu apate makao. Mungu akipata makao ambaye ndiye Holy Spirit, vitu vianze kufanyika juu yako na juu ya jamii yako na juu ya nyumba yako, na popote unapoenda vitu inafanyika, chochote unachogusa vitu inafanyika. Kama Yusufu, chochote alichoshika vitu ikafanyika. Alipoingia jela mambo ikabadilika, sababu mwili wake ulikuwa nyumba ya Mungu na wokovu wa Mungu ulikuwa ndani yake. Kwa nini leo mambo ibadiliki na Wakristo wameng'olewa kwa laana? Sababu Yesu alitoa mwili wake kwa ajili ya laana, na sisi tukadinda kutoa miili yetu, bali tukatoa roho zetu, lakini mili tukaioteni kwa ukahaba, kwa masengenyo, kwa fitina, kwa chuki, kwa corruption ya kila aina, na tunasema Yesu atukuke.
Yes,
Hey!
Yeah.
Magonjwa ya laana itaendelea kulamba kanisa, itaendelea kukula kanisa, kwa sababu kanisa la Kristo halijakubali
Yes. Ndio.
Anatetemeka.
Yes.
Hey! Na kwa hiyo mtu.
Amen.
Eh? Amen. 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 Ukisikia amen imekosa, unajua hapo kuna mtu ameguswa. Hallelujah.
Amen.
But it's for our own good.
Yes.
Kupeana miili yetu ni kwa faida yetu. Think about it. Biblia inasema 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi.
Amen.
Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo Lakini unajua kuna watu wako kanisani wa Kristo ambao si hekalu la Mungu.
Mimi. Yes.
Hello?
Hello.
Nataka tuelewane kwamba kuna Wakristo ambao si hekalu la Mungu. Na hawa Wakristo ambao si hekalu la Mungu, wacha nikuambie, magonjwa ya laana yataonekana juu yao.
Amen.
Imefika mpaka unasikia mchungaji amekufa na laana kama ya kansa. Eh? Amegongwa na kansa. Eh? Na mchungaji ndiye Kristo ameaminia kondoo. Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Arthritis. Yameandikwa hayo magonjwa ni ya laana. Yako pale katika Leviticus. Eh? Blood sugar. Poleni sana. Sina idea ya kuwakanyanga, nina idea ya kuwafunza mjue.
Amen.
I'm your pastor, your father. My desire, it is you understand and you know the truth.
Amen.
Because John 8:32 says, we will know the truth and the truth shall set us free.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naomba upate kufahamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba the corrupt people in our government Kenya wakiangamizwa na kansa, mhubiri anaangamizwa na kansa. It's not will of God.
Yes.
It's not will of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ninaomba wasikilizaji wetu, hata wale wanasikiliza kwa mtandao wa YouTube, wanaposikia jambo hilo watofautishe kanisa na nyumba ya Bwana.
Amen.
Watofautishe kanisa la Kristo na nyumba ya Bwana. Sababu kanisa la Yesu tuko nalo, tunalo hapa Kenya, lakini nyumba ya Mungu ni chache. Nyumba ya Mungu imepungua sababu watu wamesombwa na tamaa ya mwili, na tamaa ya mwili imewabeba kuwabeba na wameitumikia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
So Mungu anaposhuka ili aje asikie kilio na akibadilishe, anakosa nyumba ya kulala. Haleluya.
Amen.
Magonjwa ya laana. Mohere inaitwa hii Kiswahili?
Upele.
Upele. Ni ya laana, iko katika Leviticus. Nyingine gani? Ha? Ha? Si imeandikwa katika kitabu cha Leviticus. Magonjwa yako hapo package. Zile zinaitwa maboha. Inaitwa boils. Ni magonjwa ya laana. Yes. Haleluya.
Amen.
Eh? Ukikosa kutoa mwili wako kama sadaka, utakuwa ukikuja unaenda na hapa chemba, naambia dada yangu kuja unifinya hapa. Hello?
Hello.
Eh? Ama nampigia simu namwambia, "Aoke gwakwa. Ningurugire gasai. Oke oinye." Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe ni pigo, tunapigwa na laana ambayo Mungu anapiga watu wa dunia nayo waliomkataa. Eh?
Amen.
Be careful, my friend. Eh? Kanisa la Yesu.
Yes.
Wacha nikuambie, tengenezeni nyumba ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti ya kanisa la Yesu na nyumba ya Mungu.
Yes.
Haleluya.
Yesu alifia kanisa na ameisimamisha leo na ameijenga, na hata milango ya kuzimu haijaweza kuovertake kanisa.
Amen. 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 Yes.
Na mmeona juzi vile Mungu ametenda hapa kwetu Kenya.
Amen. Amen. Amen.
Shetani hana uwezo juu ya kanisa la Yesu, lakini ndani ya kanisa la Yesu Mungu anatamani chumba, Mungu anatamani room, Mungu anatamani mahali pa kukaa.
Amen. Amen. Amen.
Ndani ya kanisa la Yesu Mungu anataka mahali pa kuishi.
Amen. Yes. Ndio.
Tengeneza nyumba ya Bwana, tengeneza makao ya Bwana, tengeneza nyumba ya Jehova.
Amen. Amen. Yes.
Utaishi maisha mazuri ukitengeneza nyumba, sababu Biblia imesema atakayeharibu nyumba ya Bwana naye Bwana atamharibu.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Mpendwa, kuna magonjwa hata ukiombewa hayataisha, sababu umeharibu nyumba ya Bwana na umedhihaki Mungu, ukamnyang'anya nyumba yake wakati Yesu ameingia.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Ah, ah, yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Tuendelee.
Yes.
Eh?
Mm.
Ama uende ukatafune hiyo kwanza.
Mm. Tuendelee.
Eh?
Tuendelee.
Hallelujah.
Amen.
1 Corinthians 7:23 and 24.
Amen.
23 and 24.
Amen.
1 Corinthians chapter 7, 23 and 24.
Yes.
King James Version. Ye are bought with a price. Be not ye the servants of men.
Yes.
24. Brethren, let every man wherein he is called therein abide with God. Amen.
Wakorintho ni wa kwanza 7 mstari wa 23 na 24, Biblia Takatifu. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Msiwe watumwa wa wanadamu.
24. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo.
Kila mtu na akae mbele za Mungu. I love that. Kila mtu na akae mbele za Mungu. Najua hapa mnataka kusema, oh, kanisa yetu inakuanga fire. Kanisa yetu inakuanga hata pastor yetu ni hata. Sasa tumekuja kwa individual. Hallelujah.
Amen.
Kila mtu na akae mbele za Bwana.
Mbele za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
There is a judgment ahead of our journey. And this judgment is about you and me. Personal. Understand that. Wacheni hii kurukaruka na mti. Understand who is God in you. Where are you coming from? Where are you heading? What is your plan for this life? Hallelujah.
Amen.
Eh? Wakati umejaza mwili, umejaza ya utukufu gani? Ina mazao gani? Wakati umeenda umepima nguo, ni ya biashara gani? Ni ya kutukuza Mungu ama ni ya kumengulia dunia? Mengulia dunia. But wait for salary. You'll be paid before you come out of this world.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, let me tell you my friend, kuna watu wameaminiwa mambo makubwa na watatoka dunia hii bila. Kwa sababu gani? Mungu aishi kwao ambaye hubadilisha mambo. Hallelujah.
Amen.
As I hear Holy Spirit speaking now, na tamani kukueleza kwamba kuna watu ambao ni muhimu sana, lakini hawajawahi kuwa muhimu, pamoja na kuwa waliokoka na wako kanisani. Sababu walikoka na wakakuja kanisani, sadaka na tithe wanatoa. Hallelujah. They are church goer, lakini miili yao ni ya mambo ya program za dunia. Wakinunua nguo wananunua kwa ajenda ya dunia, wakinunua kiatu wanashuka kwa ajenda ya dunia, wakinunua perfume wananunua kwa ajenda ya dunia. Wachana na ajenda ya dunia, kuwa kwa ajenda ya Mungu. Mungu anakuhitaji mpendwa, Mungu anahitaji kutembea na wewe, Mungu anahitaji wewe.
Amen. Amen.
Jenga nyumba ya Bwana, jenga nyumba ya Jehova.
Amen. Amen.
Jehova atakujenga.
Amen.
Yeah!
Amen.
Jengea Mungu makao, Bwana Mungu atakujenga.
Amen. Amen.
Hallelujah. What is your agenda for this flesh? Huh? Kama vile unavyomengua kwa street zetu za Nairobi, what is your agenda? Huh? You Kwani hamfahamu hili kanisa la Yesu? Haleluya.
Amen.
Lakini ngoja tushuke ile mlango.
Mm.
Tushuke ile mlango. Kuna watu wameingiwa na laana mpaka ya kidunia. The way watu wa dunia wananena kinyume cha kanisa, utashangaa mtu ako kanisani ananena kinyume cha kanisa, hata ananena kinyume cha mchungaji wake.
Mm.
Hey! Maisha ya laana ndani ya kanisa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na kanisa itaendelea kuaibika, pamoja na kuwa ndio inangojewa ionyeshe ulimwengu challenge, kanisa nayo inakuwa challenged. The way world is challenged, church today is challenged, the way world is challenged.
Mm. Amen.
Where is God? Where is God? I love the gospel of Christ Jesus.
Mm.
The gospel of Christ, it is what made me to be. Hallelujah.
Mm.
And I want to remind you, without house of the Lord, we cannot worship God in the truth and spirit. And God is waiting for the service that is coming in the truth and spirit. That's why today church is being ashamed.
Amen.
Kanisa limejaa kansa, arthritis, magonjwa ya sukari na nini na mahoha, hizo zote zimejaa kanisani.
Mm. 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 Sure. Mm.
Kujinyonga, watu wale wamejinyonga ni wa kanisa. Watu wale wana make suicide ni wa kanisa. Ukienda Kamiti wale wamejaza jela ni wa kanisa.
Mm.
Haleluya. Kwa nini?
Amen.
Kanisa haijakubali kutoa sadaka ya Jehova. Hawajakubali. Halo?
Hello.
Hebu uliza jirani, umetoa? Muulize, wewe unakuanga ndani ama nje?
Kwa ndani ama nje?
Muulize, Mungu anaweza kukuamini?
Kuamini.
Apunguze angalau viroboto ya kweli. Yes, if God can trust you today, viroboto ya kweli inapungua. God can use you na viroboto vya kweli viishe.
Mm.
People, they are limited here.
Mm.
Kwamba tangu shosho zenu hamukuwa mnaolewa, today you are born again na hamuolewi bado.
Yes.
I deny this.
Kwa jina la Mm.
No. Jesus died for us.
Amen.
And Jesus died for us, we may have opportunity to make the house of the Lord.
Amen.
If you make the house of the Lord, there is a capacity, full capacity to help your family, to help your people.
Mm. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hello.
Hello.
Tuendelee.
Mm.
Eh?
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Uliza jirani, laana za kwenu zinaenda aje? Eh? Muulize zinaendelea aje? Zimewafikisha wapi? Eh? I told you last time, I told you my testimony. Ya kwamba baba yangu alikuwa government staff. Alimwaga mawe ajenge nyumba. Ikaozea hapo. Mama yangu akamwaga mawe, akachimba msingi, akajenga mpaka second course ya pili ikaishia hapo. Mimi 06 nikamwaga mawe nikajenga nyumba. Sababu mimi nimeokoka na ninahubiri, ikafika lendo. Ikaishia hapo. Wakati nimejengea Mungu hii nyumba ikaisha, ndio Mungu amerudi kunipea pesa, nikaenda nikajenga nyumba sasa ikaisha, ikaingiwa ndani.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hivyo ina maana ile laana ya kwetu nimeibwaga chini, sababu Mungu amepata makao ndani yangu.
Kwa jina la Yesu.
Na kwa hivyo kupitia mimi ndugu zangu watajenga, kupitia mimi dada zangu watajenga, kupitia mimi wazazi watajenga.
Amen. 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 Amen.
Hiyo laana iko defeated, it is under my feet.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni vita gani umepigana?
Amen.
Ni vita gani umepigana na umeishinda? Sababu ukifa leo wanasema alishinda dunia, kumbe amekaliwa naye, hata ameuawa na corona na nini na diabetes na hizo majiwa majipu na kansa.
Majibu.
Alafu watu wahubiri wanasema ameshinda kwa imani, kumbe amekaliwa.
Ameshinda.
Kenda kwa noti. Pigia Yesu makofi. Hey! Can you imagine today you are born again? Then you survive in the church 20 or 30 years. Then you die. Then church, they come, they celebrate, they bury you. When you left in Your family in slave. Si Bible imetuambia sio tupate utumwa bali tutolewe kwa utumwa. 24 inasema aje? 24 inasema hivi. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Unajua wengine tuliitwa tukiwa tumelaaniwa, tumefungwa, hatuwezi olewa. Wengine tuliitwa tuwezi kupata kazi. Tunasoma lakini hatuandikani. Wengine tuliitwa tunafanya biashara lakini hatutawahi kutajirika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo ndipo sasa panakuja injili inageuka kuwa biashara. Sababu watu wako kanisani lakini maisha yao change. Na hawajaambiwa ni nyumba ya Mungu hawajatengeneza. Nyumba ya Mungu hawajatengeneza. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Unafikiri nimepoteza washirika wangapi? Kuambia wacha kuiba kazini kwenu. Wengine kuambia wachana na mpango wa kando. Nimepoteza. I tell you the truth. Wengine kuambia wacha hii fitina na chuki. Nimepoteza washirika. Hallelujah.
Amen.
Because wanajua kuna church iko hapo ambaye haiwasukumi. So anaona, oh, ni mimi natisha na mimi naletanga tithe hapa na sadaka hii, let me go. Pahali ambapo sitishi. But let me tell you, church belongs to Christ.
Mm.
And without house of the Lord, bila nyumba ya Mungu, laana za kwenu zitakulamba. Yesu aliondoa laana moja, ile ilikuwa ya kukataliwa. Tulikuwa tumetupwa, tulikuwa wanyama wa msituni.
Mm.
Yesu akaondoa hiyo laana, akatuingiza kwa nyumba ya neema, kwa neema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akisha tuingiza ndani, ni wajibu wetu tujengee Mungu nyumba.
Mm.
Ni wajibu wetu tujengee Mungu madhabahu.
Amen. Amen.
Madhabahu iliyo njema iko kwa mwili wako, iko kwa maisha yako.
Amen.
Jengea Mungu nyumba, na magonjwa ya laana kwako hayatakaa, hayatakaa.
Kwa jina la Yesu. Mm. Amen. Amen.
Jengea Mungu nyumba, jengea Mungu nyumba, uwe huru.
Mm. Amen.
Jengea Mungu nyumba, uwe huru. Haleluya. Unajua hii mambo imeleta uzoefu kanisani, mpaka siku hizi kanisa haiogopi dhambi. Wanasema it's by grace. Yes, our foundation is by grace, but we need to work to find God. Let me tell you, without working and without offering ourselves as a good offering for the Lord, hatuwezi afikia. Haleluya. Hebu angalia Mkristo ambaye ulikuwa unamjua, alikufa juu ya nini? Sumbuka. Si ushaisika Mkristo. Alikuwa wa kanisa, alikufa juu ya nini? Ha? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbona Paulo anaumwa na nyoka, anaipangusia kwa moto? Watu wanasema hakika huyu mtu amelaaniwa. Kama ameokoka kwa bahari, tena anakuja hapa anaumwa na nyoka, huyu mtu amelaani. Lakini walipotangulia wakaona Paulo hakukufa, walisema nini? Ni mtu wa proof.
Wa Mungu.
Proof. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda wako tunayo, lakini ushuhuda wa matendo yako hatuna.
Mm. Mm.
Prove whether you have God. Prove the gospel you preach. Prove that you are called by God. Prove that you are anointed.
Mm.
Prove, Church of Jesus, prove whether you carry God. Leo onashana kama wewe ni mbeba Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anakirimu kwa moyo wa binadamu, hapo naweza kuishi. Haleluya.
Amen.
Anaweza kuishi kwa moyo wa kahaba, eh? Moyo wa filaji, eh?
Hapana.
Maroba, mayambas, hapo ndio anaweza kuishi.
Mm.
Wenye chuki.
Mm.
You must offer your body.
Amen.
Failure to that, you remain the church of Christ Jesus.
Mm.
Then you perish. Unateseka ukiwa ndani ya kanisa.
Mm.
Halo?
Amen.
Unateseka ukiwa ndani ya kanisa. Enda leo Kenyatta second floor kwa dialysis.
Upate watoto, mtoto uniambie sasa hii mambo ni kanuni. Mtoto wa wiki 2 ako hapo akifanyiwa dialysis. Amezaliwa 2 weeks ago, ako kwa mashini akioshwa damu. Enda sasa hapo uone. Juzi tulikuwa hapo na mama Mutua nikienda kuombea mtu. Najua uliona. Watoto, mtoto wa miezi 5, mwaka, ako kwa mashini. Mtoto hajui kuongea. Akioshwa damu. What about their parents? Huh? Mkikuyu alisema kimenyuma.
Mutwini. Mutui.
Alafu sasa wanakuja kanisa wanasema, unajua ni kujaribiwa. Ni kujaribiwa, kujaribiwa. Kujaribiwa. Sijaribu, kujaribiwa. Haleluya. Kumbe tunakuanga washirika wa kanisa la Yesu, lakini sisi sio nyumba ya Bwana. Tulidinai kuwa nyumba ya Jehova. Na hii ndio kitu Mungu alikimbizana na Waisraeli mpaka akawatawanyisha duniani mzima, sababu waliharibu nyumba yake. That is the war between men and God.
Yes.
Even today, this is the war in church. That's why church today, they are suffering.
Yes. Mm.
Na uangalie kama kweli kuna ugonjwa wa laana. Asthmatic, nini? Asthmatic na hizo magonjwa nimesema. Uangalie, siku ile utakuwa umekaa na utakatifu, hiyo kitu haiactivate.
Yes.
Angalia, kuweni watu wa kweli, itakuwa iko low.
Mm.
Siku ile umekaa kwa njia sababu, ngoja uende ujichanganye kwa tamaa. Kale kitu kale hiyo, ulikuwa unafikiri kaleisha. Ni kama uli. It is after you. Generation iliyo nyuma yako itakuwa iko free. Lakini you are a curse breaker. When you take a cross of Jesus and you carry, don't put it down.
Amen. Yes. Mm. Amen.
Usiweke chini.
Amen.
Beba msalaba mpaka mwisho. Siku ile utaweka msalaba chini, yale mambo ya kwenu yanakurudia.
Mm. Yes.
Na hapa ndio mnachanganyikiwa na kitu mnasema Yesu aliondoa laana zote msalabani.
Amen.
We, Yesu aliondoa laana ya kuitwa watu wa mataifa, tukaitwa watoto wa Mungu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio laana alidili nayo. Lakini laana ya nyumba yenu mpaka ujipeane uwe madhabahu ya Mungu kama Abrahamu, kama Isaka, kama Yakobo, kama Josefu, kama Daudi.
Yes. Amen. Amen. Oh yes. Ndiyo. Amen.
Utakapojipeana hayo mambo yataisha.
Amen. Kwa jina la Yesu.
I believe I'm the head of polygamy in my family because I'm coming from polygamy family. After me, there are no more polygamy.
In Jesus' name.
You understand?
Yes.
What are you fighting?
The curse.
Do you understand your war?
Yes.
Or you are just a member of church? We are not just a member. We are in the army.
Yes. Mm.
Amen.
Fighting.
Yes.
Mm.
And we are fighting with our body.
Yes.
Mm.
Tunapigana na miili yetu. Sababu miili yetu ni sembo ya malaana na mioyo yetu ni sembo ya Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Tumeokolewa, roho zetu na majina yetu imeandikwa kwa kile kitabu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Lakini miili yetu ni sembo ya malaana ya ile damu ilitoka kwake.
Mm.
So kama babu yako alikufa na sukari, usipotoa mwili wako kama sadaka, kama wewe ni mshirika wa kanisa la Yesu na huku wewe ni kahaba, huku wewe ni mchongezi kanisa, huku wewe ni msengenyaji, utakufa na diabetes.
Mm. Mm. Yes.
Let me tell you, pamoja kuwa tunaombea watu hapo wanapona, utakufa nayo bado.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Yes.
Because you know the truth and you ignore the truth.
Yes.
Yes.
Hello?
Hello.
Hatupigani na mapepo hivyo unafikiria?
Mm.
Haya mapepo yanaletwa na madhabahu za kwetu. Ambia jirani, hayo mambo unayaona yameletwa na madhabahu za kwenu.
Haya mambo unayoyaona yameletwa na madhabahu za kwenu, madhabahu za nyanya yako, za guka yako, uchawi wa anti yako na anko zako ndio unakukimbiza.
Madhabahu za nyanya yako, za guka yako, uchawi wa andi yako na ango zako ndio unakukimbiza. Toa mwili wako uwe sadaka ya Jehova, uvunje hizo laana kupitia mwili wako.
Toa mwili wako uwe sadaka ya Jehova, uvunje hizo laana kupitia mwili wako.
Behind you there is no curse.
Behind you there is no curse.
Are we together?
Amen.
Isaiah. No. Please. That is another topic. Please. Sorry.
Sorry. So that is another topic. Nilikuwa karibu kwenda kwa topic nyingine.
Amen.
Siku hizi naelekezwa. Haleluya.
Amen.
Nakubali kuelekezwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
What I want to tell you, the plan of God to this Church of Christ Jesus, they are great.
Amen.
The plan of God to the Church of Christ Jesus, they are great. In another way, the plan of God to you, they are great.
Amen.
Jeremiah 29:11. 29:11. The plan of our Father to the Church of Jesus Christ, they are great. But in many of us, we will never enjoy the plan. Why? We don't desire to build the house of the Lord. Hallelujah. Tusome King James, please. The plan of God.
Jeremiah chapter 29, verse 11, King James Version.
Yes.
For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil,
Hallelujah. Yeah. Thought of peace.
Amen.
I love that.
and not of evil, to give you an expected end.
Yes.
Amen.
Amen. Yeremia ni 29 mstari wake ni wa 11, Biblia Takatifu.
Yes.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
Ndio. Ya amani wala sio ya mabaya.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Hallelujah. Let me tell you, ukigeukia Mungu leo, umjengee Mungu nyumba na uanze kuishi na yeye, mipango ya jamii yako iliyo mgongoni itakuwa ya utabasamu.
Yes. Amen.
Kila mmoja atatamani kuitanishwa na hiyo nyumba.
Amen.
Amen.
Kila mmoja atatamani kuitanishwa na watoto wako.
Amen.
Amen.
Do or die, build the house of the Lord and live as the will of God.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa la leo limetoboka kwa dhambi. Na alafu wanageuka wanasema salvation is by grace. I agree, it is by grace. But we maintain by action.
Amen.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I agree, it is by grace we are Church of Jesus Christ. But we maintain through action.
Yes.
We need to work for our salvation.
Amen.
We need to work through our body.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa liondoke kwa anasa. Mipango ya Jehova juu ya kanisa ni mikuu. Mipango ya Mungu juu ya jamii ni mikuu.
Amen.
Kanisa la Yesu, Mungu anataka kufanya mambo makubwa kupitia hii kanisa Yesu amemjengea, lakini tumezuilia Mungu kutenda kazi, tumemzuilia Mungu kumalizia kazi yake, sababu hatujengei Mungu nyumba.
Amen. Amen.
Ambia jirani yako, jengea Mungu nyumba.
Jengea Mungu nyumba.
Mwambie jengea Jehova nyumba, na watoto wako wataolewa, wataajiriwa, wataajiri, watajenga cities kwa jina la Jehova Mungu wako, sababu ni Mungu wa mtu, anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Jengea Jehova nyumba. Na watoto wako wataajiriwa, wataajiri, watajenga cities kwa jina la Jehova Mungu wako. Amen. Amen. Amen.
Kwa nini?
Amen.
Sababu anataka kudeal. Aitwe Mungu wa Jogona, aitwe Mungu wa Shiko, aitwe Mungu wa Molei, aitwe Mungu wa Danieli, aitwe Mungu wa Joni, aitwe Mungu wa Gachanja.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Anataka kuitwa Mungu wa Muhonja.
Hallelujah. Ndio.
Jehova anataka mtu.
Amen. Amen.
Yesu anataka watu.
In Jesus' name.
Yesu amekusanya watu, ametakasa dunia mzima, lakini Mungu anataka aitwe Mungu wa Wamoshi, aitwe Mungu wa Jao, aitwe Mungu wa Benson, aitwe Mungu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Oh yes. Ndio. Amen.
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 Yesu anakusanya chochote kinaonekana duniani. Anasema hivi katika kitabu cha Mathayo 28, enendeni kote mhubiri kwa kila kiumbe. Tusomee hapo 28:19. Enendeni kote ulimwenguni mhubiri kwa kila kiumbe, na wote atakayeokoka
Amen.
abatizwe. Tusome.
28:19.
Yes.
Amen.
King James Version.
Ndio.
Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
All nations. Yes. Yes. Hallelujah. Tusome na Kiswahili. Thank you, Lord.
Ni Mathayo 20, ni Mathayo 28 mstari wa 19, Biblia Takatifu.
Thank you, Jesus. Yeah.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Na Roho Mtakatifu. Yesu anataka wote.
Amen.
Hata hao jirani zako wanacheza muziki usiku. Hata wale wanahudumia mashetani. Wote anawataka. Go and preach gospel to each and everyone.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Preach the gospel of Christ.
Amen.
Hallelujah. And I want to tell you, there is a total difference between the gospel of Christ and altar of the Lord.
Amen. Yes. Amen.
Ai, nitasema nini Baba? Niseme tena. Kuna utofauti wa wokovu wa Yesu Kristo na kujengea Mungu madhabahu.
Yes. Amen.
Hallelujah. Na nikisema kujengea Mungu madhabahu, sijaenda kusema nilijengea, nilitoa pesa hii mawe kanisa ikijenga.
Amen.
Siongei mambo ya hii physical church. Naongea